Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV, mapema hii leo baada ya kupokea taarifa ya kifo cha muimbaji wa Injili wa zamani Ephraim Mwansasu na askofu wa huduma ya Hosana ambaye amefariki dunia mapema hii leo, na taarifa za awali zinaeleza kwamba alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo, na taarifa ambazo zilizopo kwa sasa ni kwamba mwili utaagwa nyumbani Kimara, na baada ya hapo utasafirishwa kwa ajili ya maziko. Na katika video tunayokuonyesha hapa ni mojawapo ya kipindi ambacho alikuwa anapita mapito na akawa akieleza changamoto anazopitia na namna anavyoweza kuzikabili.
Kuno Ndemba, hamtaniua. Sema amen. Na Mbeya mimi ni nyumbani, Mungu ameniagiza nirudi Mbeya. Kwa hiyo mtapiga vita sana, lakini nitafaulu nikiwa hapa Mbeya. Nilianza kazi nikiwa Mbeya, nimefahamika nikiwa Mbeya, nimeenda huko wewe nchi nyingi natembea, nimekaa nje ya Mbeya, nimefanya huduma, nimeamua kurudi Mbeya kwa mamlaka za Bwana. Kuna mikoa mingi ningeenda, lakini Bwana amenilazimisha kurudi hapa. Kwa hiyo wewe unayekaa vikao vya kunimaliza hautaweza. Kuno Ngongove, kuno Ndemba, mutakufa nyie, nitawazika nyie, mimi nitakuwa nahudhuria mazishi yenu. Leo mnapiga simu, amekufa, anazikwa saa 7. Wapi? Ina masilahi gani kwako sasa eh? Alafu mimi mtoto wa
Mtazamaji wa Elikunda TV, ni kueleze kuwa msiba wa Askofu Ephraim Mwansasu upo Kimara jijini Dar es Salaam, na mwili wake unatarajiwa kuagwa hiyo kesho kwa ajili ya maziko huko jijini Mbeya. Na fanya kufuatilia taarifa zetu kupitia Elikunda TV, tutakupa update zote, na tunatoa pole kwa familia zote zilizofikwa na msiba huu, lakini pia wengi ambao wanamkumbuka Mwansasu kwa nyimbo zake, huduma yake ya kuhubiri Injili pamoja na mengineyo mengi. Wanaweza wakakuwa na maoni na lakini pia wakamkumbuka kwa namna ya tofauti. Apumzike kwa amani na endelea kuwa nasi Elikunda TV, tutakupa taarifa mbalimbali zinazojiri kwa wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.